Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea kufundishana kuhusiana na masuala ya cryptocurrency na jinsi ya kuweza kunufaika kwenye fursa hii ya pesa mtandao. Sasa leo hapa kama unavyoona nipo katika exchange yangu, nipo katika account yangu ya Bybit Exchange. Kama nilivyowaambia, Bybit Exchange ni exchange nzuri sana ambayo ina vitu vingi kwa kweli ambavyo unaweza ukavitumia na vikaweza kukupa faida. Unaweza ukafanya spot trading kwenye hii Bybit Exchange, unaweza ukafanya future trading, unaweza ukafanya arbitrage trading. Lakini kitu kikubwa ambacho natahadharisha hasa kuhusiana na future trading kutokana na uzoefu wangu, kwa sababu nimekuwa nikipata malalamiko na nikipigiwa simu na watu wengi kwamba watu wengi wanalalamika kwamba future trading inawapotezea pesa zao, watu wanapoteza pesa kutokana kwamba wengine hawajui, wengine wanajua, lakini katika future trading hakuna kujua. Yaani wewe hata ujue au usijue, lakini una uwezo wa kupoteza pesa. Kwa hiyo ni trading ambayo ni very risky mno, very very risky. Kwa hiyo mimi sishauri watu ambao ni beginners, ambao sio professional traders waweze kutrade future trading. Sasa hivi sishauri watu wa trade. Kama unataka kutrade, jifunze kutrade spot trading, jifunze kutrade arbitrage trading, angalia arbitrage opportunity ambazo zinapatikana kwenye exchange husika au kutoka exchange moja kwenda exchange nyingine na uweze kufanya, au unaweza ukafanya spot trading tu peke yake, kwa sababu future trading sio lazima kwamba ufanye future trading, kwa sababu future trading jinsi ilivyo ni kama forex trading. Sasa kama unaijua forex na future trading naye iko vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna kupoteza pesa, kuna kupoteza pesa. Kwa hiyo ili kuwa safe zaidi na mtu asipoteze pesa zake, basi namshauri ajitahidi katika kutrade. Na hakuna mtu anayependa kupoteza pesa. Watu wanapenda kutengeneza pesa au kuzifanya pesa zao zizidi kuwa nyingi zaidi. Sasa njia nzuri na salama zaidi ya wewe kuziongeza pesa zako au kufanya pesa zako zizidi kuongezeka na usipoteze pesa, bali basi jifunze kufanya spot trading. Sema spot trading inahitaji uvumilivu kidogo, tofauti na future trading kwamba unaingiza faida hapo hapo unaiona, umeona, unaweza uka close na kuchukua faida. Lakini spot trading unatakiwa uvumilie kidogo, kwa sababu spot trading huwa tunanunua token wakati inapokuwa imeshuka na tunakuja kuuza wakati imekuwa imepanda. Kwa hiyo sasa inategemea na mtaji wako. Kama una mtaji mkubwa, basi unapoona coin imeshuka fulani ndani ya time frame fulani, unaweza ukainunua. Ikipanda labda 2%, 3%, basi unakuwa unatengeneza hela nzuri, kwa sababu ndio maana nasema kwamba spot trading inategemea na mtaji. Unapokuwa na mtaji wa dola 1,000 au dola 2,000, dola 3,000, dola 4,000, dola 5,000 au dola 500, dola mia ngapi, utaingiza faida kutokana na mtaji wako jinsi ulivyo, kwamba mtaji mkubwa faida utaingiza kubwa, lakini mtaji mdogo faida utaingiza ndogo. Usitegemee labda una mtaji wa dola 50 ukatarajia uingize dola 100 au dola mia ngapi kwa muda mmoja. Hapana, labda taratibu taratibu unaweza ukafikia huku, lakini mtaji mdogo faida utakayopata itakuwa ndogo. Umeona eh? Hiyo ndio spot trading. Sasa leo nataka nionyeshe opportunity ya kuweza kufanya arbitrage trading kwenye hii exchange ya Bybit, kwamba nimegundua kuna fursa ya arbitrage ambayo una uwezo wa kuifanya wewe mwenyewe manually pindi hasa unapokuwa na mtaji kwenye hii exchange ya Bybit. Sasa nitaenda kuionyesha hapa hiyo arbitrage trading opportunity zake tunaweza kuona wapi. Unakuja hii sehemu ya market hapa, ukisha kuja sehemu ya market utabofya, itafunguka market, maanake masoko yote utaweza kuyaona na pair zote utaweza kuziona. Sasa arbitrage trading inakuwa vipi? Tunanunua coin fulani au token fulani kwa bei ndogo, alafu tunaenda kuuza token hiyo kwenye coin nyingine, kwenye pair nyingine kwa bei kubwa. Yaani Pair fulani coin iko ndogo tunanunua, bei yake ndogo tunanunua, tunaenda kuuza kwenye pair nyingine. Sasa hii unatakiwa kidogo uwe na mtaji mzuri. Ukiwa na mtaji kuanzia dola 500, dola 1000, hata dola 100, dola hata unapokuwa na mtaji mdogo, sema unapokuwa na mtaji mdogo maana utakuwa unaingiza faida kidogo kidogo. Sasa unapokuwa na mtaji mkubwa unaweza ukaingiza faida kubwa kwa wakati mmoja. Sasa twende tukazione hizi opportunity. Ila kabla sijaendelea, wewe kama mgeni kwenye hii channel yangu ya Crypto Educator, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele na kisha notification ya neno all. Maana kwa kufanya hivyo utakuwa utapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa ninaiupload kwenye hii channel. Na pia vile vile tayari kama wewe ni subscriber, basi haya masomo nayokuwa nayaposti kwenye hii channel yanakuongezea maarifa yoyote kwenye ufahamu wako, basi usisahau kubonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike. Sasa leo tunataka kwenda kuziangalia opportunity za arbitrage trading hapa kwenye pair hizi mbili. Kuna pair hii ya USDT na kuna pair hii ya DAI. Hizi zote ni stable coin. Kwamba tukumbuke hizi ni stable coin, na hii arbitrage trading yenyewe ni spot trading, kwa sababu unanunua low kwenye asset fulani na kuuza high kwenye asset nyingine. Kwa mfano sasa tuangalie hapa pair ya Ethereum. Angalia Ethereum kwenye USDT. Ethereum inauzwa kwa shilingi dola 3,137.32. Umeona? Njoo kwenye pair ya DAI. Ukiangalia kwenye DAI unaona Ethereum inavyoonyesha. Kwenye DAI inaonyesha Ethereum inauzwa kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi dola 3,120.21. Kwa hiyo ukilinganisha na ile ya kwenye USDT, kwenye USDT manake ni kubwa. Umeona ni kubwa 3,136 na kule ni 3,120. Kwa hiyo umeona hapo kuna tofauti kama ya dola kadhaa, dola 16 hizo si ndogo. Sasa ukitaka kufanya trading, arbitrage trading, unachofanya unakuja kwenye DAI hapa, unakuja kwenye DAI, unakuja kununua. Na pia arbitrage trading unaweza hata ukaifanya kwenye BTC. Angalia bei ya BTC DAI ni shilingi 67,153, lakini angalia kwenye USDT, BTC USDT, umeona? Umeona hiyo BTC USDT, sijui watu wanaona, umeona? Hebu angalia tofauti hizi, angalia bei ya BTC USDT alafu Ethereum USDT, umeona hivyo, zishike huku ni 67,165 inacheza cheza kwenye BTC na kwenye Ethereum ni 3,137. Haya, njoo huku sasa kwenye DAI, angalia kwenye DAI unapoona, umeona, unaona BTC hiyo hapo, umeona BTC ni 67,153 na huko Ethereum ni 3,120. Umeona? Kwa hiyo hizo ni arbitrage opportunity ambazo unaweza ukazifanya kwenye hii exchange. Sasa unachotakiwa kufanya, utakuja sehemu ambako unaona unataka kufanya arbitrage labda kwenye pair ya BTC au ya Ethereum. Labda tuchukulie labda hii ya BTC, tukipiga hii BTC ambako huku inauzwa kwa bei ndogo kwenye DAI. Umeona eh? Hapa inauzwa kwa bei ndogo kama unavyoona, utabofya trade. Kumbuka hii ni exchange ya Bybit. Unapotaka kuverify kwenye exchange ya Bybit, ukisha register kupitia link ambayo iko chini ya hii video description, kwa sababu ili uweze kujiregister hapo unatakiwa utumie linki ya mtu ambaye amekualika. Kwa hiyo mimi nakualika wewe, jisajili kwenye hii exchange kupitia link yangu ambayo iko chini ya video description. Ukishajiregister, utaregister kwa kutumia email na password, kisha utatakiwa uverify account yako kwa kutumia kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au passport ya kusafiria. Na ili kufanya verification yako iwe nyepesi zaidi, pendelea kutumia unapotaka kuverify usitumie application yao, tumia Web browser, tumia browser yako kama Google Chrome, utafungua pale, utalogin kwenye Google Chrome kwenye akaunti yako ya Bybit. Baada ya hapo utaweza kuregister kule ukiwa kwenye Google Chrome, inakuwa rahisi zaidi. Kwenye application yao wakati mwingine inakuwa inasumbua. Unaweza ukajaribu ikikubali sawa, lakini kama itasumbua basi naenda kwenye browser. Sasa kwa mfano hapa mimi niko hapa nataka ninunue BTC za DAI. Kwa mfano nanunua hapa labda DAI, nanunua BTC za DAI 1000. Umeona, nikiwa na DAI 1000, maana DAI bei ya DAI na USDT zinafanana. Umeona, DAI na USDT zinafanana kwa sababu zote hizi ni stable coin na thamani yake hazitofautiani, ni sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano nikinunua DAI, nikinunua BTC, yani kama nikiwa na DAI 1000, umeona, yani nimeziconvert USDT zangu nikazipeleka kwenye DAI, sawa. Nikipata DAI labda nikiwa na DAI 1000 ninaweza kununua BTC hizi hapa. Kwa hiyo nitakachofanya nitakopi hizo idadi ya BTC ili uone faida ambayo utakayoipata utakapoenda kuuza kule. Kwa hiyo hapa umenunua BTC hizo hapo, sawa eh? Umenunua BTC hizo hapo kwa DAI 1000. Sasa tukumbuke unafanya arbitrage, unachotakiwa kwenda kufanya uende kuuza kule kwenye ile pair ya BTC USDT, utakuja kuona utapata kiasi gani. Kwa hiyo utakachofanya utatoka hapa utakuja pale kwenye BTC USDT hapa nitabofya pair ya USDT, alafu nitakuja hapa kwenye BTC USDT. Kumbuka nimekopi zile USDT zangu eh? Nimekopi, ngoja ni refresh. Kule nimenunua, huku nakuja kuuza kwa sababu nimenunua kule BTC kwa bei ya chini. Sasa nakuja kuuza huku. Kwa hiyo nitakachofanya nitabofya sell. Kwa hiyo nikibofya sell hapa nita paste. Kumbuka nimenunua za DAI 1000. Kwa hiyo nitapaste ile idadi ya BTC, nitaona faida nitakayoipata nitakapokuja kuuza huku. Hapa na paste ile idadi ya BTC. Ehe. Ehe, umeona? Kwa hiyo hapa nitakapokuja kuuza sasa hizo BTC kwa bei hii ya hapa, umeona, kwa bei hii ambayo unaiona hapa nitapata USDT ngapi? Nitapata USDT 1.57. Umeona? Kwa hiyo kifaida niko 5784. Sasa hii unaweza ukafanya mara nyingi uwezavyo. Kumbuka hapo nimenunua za dola 1000. Umeona? Kwa mfano sasa nikitoka hapa nikisema labda niende nikifanya mara hiyo hapo, nikifanya mara tano, mara 10, maana yake unakuwa umeingiza dola 10. Kwa mfano turudi tena pale kwenye DAI, utakuja kwenye DAI, umeona, utapiga DAI BTC DAI utapiga. Haya. Kwa hiyo hapa nitakachofanya nitaandika DAI, labda tuseme labda na DAI 100, labda wale wenye mitaji midogo, kwa mfano labda unadai 100 utaenda kupata BTC hizo hapo. Kumbuka hapo unanunua BTC, kwa hiyo nitakopi hizo BTC kwa bei hii ambayo ninaiona hapo, nitazikopi. Alafu nitatoka hapo sasa. Nikishatoka hapo naenda kuziuza kule kwenye BTC USDT. Umeona, nitatoka hapo nitakuja kwenye market, nitabofya USDT, nitachagua BTC USDT. Hapa sasa nitakachofanya nasubiria kwanza ifunguke. Ehe, nakuja sasa na paste zile BTC zangu nilizonunua kwa DAI kule. Kumbuka nilinunua zile, nitapaste hapa, utaona kuna kifaida utapata.
Huo kumbuka nimetumia mtaji wa dola 100. Utapaste, ukipaste unaona unapata faida kama 0.4. Umeona? Sasa hii hapo una uwezo ukafanya mara nyingi uwezavyo, umeona? Kwa sababu hiyo ni arbitrage trading ambayo inakuwa unaifanya, unaweza ukafanya mara nyingi. Kwa mfano ukichukua hii hapa ukazidisha mara 10, yani ukachukua hii pesa ambayo umeipata hapa, hiyo USDT copy, twende kwenye calculator. Twende kwenye calculator, calculator hii hapa, tuna paste ile, nataka ni paste hapa. Haya, ngoja turudi kule kwenye ile price tuandike hapa. Umepata 100.04, 100.04. Haya, tuandike hiyo 100.04. Sasa ukipiga mara 10 umepata hiyo hapo. Haya, tuseme umepiga mara 20 labda, 100.04 mara 10. Hapana, ukifanya yani faida uliyopata hiyo ni 0.04, 0.04, 0.04 piga mara 10 unapata faida 0.4. Je, mara 100 dola 4, mara 1000 unapata dola 40. Maana utakuwa unanunua mara 1000 utaenda sasa mtaji, kwa sababu ni mtaji mdogo, umeona. Tutoke labda twende kwenye BTC, tuseme labda una mtaji wa dola 200, umeona. Turudi pale, ngoja ifunguke. Kwa hiyo hii ni arbitrage opportunity ambayo unaweza ukaifanya kwenye hii exchange ya Bybit, umeona, kwenye exchange ya Bybit, na pia hata kwenye exchange nyingine unaweza ukafanya hii arbitrage. Kwa mfano sasa hapa tutoke hapa, umeona, tutoke hapa turudi kwenye market pale, kwenye market tukaangalie, labda tuangalie ipi hapa. Tupo kwenye DAI, si ndio? Haya, tofauti tunaona tunatumia DAI na USDT, umeona tofauti hizo. Kwa mfano tuje kwenye hii hapa ya Ethereum. Ethereum umeona huko bei yake ni hiyo hapo. Tutoke hapo turudi pale kwenye DAI sasa. Ya DAI utakuja kuona Ethereum, umeona bei yake ni hiyo hapo. Sasa utakachofanya mimi nakuja nanunua Ethereum hapa. Umeona? Nanunua hapo Ethereum. Ngoja ifunguke. Nanunua Ethereum hapo. Kwa hiyo nanunua Ethereum alafu nakuja na bofya trade. Na bofya trade kwa ajili ya kwenda kufanya trade. Nanunua Ethereum za bei gani? Hapa kumbuka natakiwa niwe na DAI. Ukishakubadilisha USDT zako kwenye DAI, basi utaweka hapo kama labda 1000 au 1500. Umeona? Nimesema huku unapokuwa na mtaji mkubwa na ndivyo unapokuwa unapata faida kubwa. Kwa hiyo hapa unapata Ethereum hizo. Kwa hiyo hizi Ethereum hizi ukizikopi ukaenda kuziuza kule kwenye pair ya Ethereum USDT utakuja kuona. Kwa hiyo ukitoka hapo unarudi kwenye market, unabofya market, unakwenda kuchagua USDT kama hivyo, nabofya nakuja hapa Ethereum, huku nakuja kuuza kule nimenunua, huku nakuja kuuza, nabofya trade, nakuja kuuza zile Ethereum zangu nione itaniingizia faida ya kiasi gani, na pesa zile kiasi cha Ethereum nilizonunua kule. Nitabofya hapo sana. Hii nafanya hapa yani manually kwa sababu sina mtaji, lakini ningekuwa na mtaji ningefanya practically. Umeona unachokuja kupata, unakuja kupata, umeona unapata umeona kumbuka wewe ulinunua za 1500, lakini ukija kuuza katika price hii unapata 1505. Kwa hiyo faida hii unaiona imeongezeka hapo.
صوت صفير.
Faida hiyo unaiona imeongezeka ambayo ni dola ngapi? Faida ni hiyo unaiona imeongezeka dola 5.56. Umeona? Kwa hiyo hivi ndo jinsi ya kufanya hiyo arbitrage. Umeona, unaweza ukafanya mara nyingi uwezavyo. Kwa hiyo hii naona ni somo ambalo nimetaka niwaambia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pair nzuri. Kwa hiyo hata kwenye hii pair ya Ethereum USDT ukirudi hapa kwenye market hapa, ukipiga hapa kwenye market urudi pale, hata ukiwa na mtaji wa dola 100 tuone utakuwa na ngapi. Naona inakupa faida nzuri hapa. Utaona opportunity unaziona hapa. Angalia pale USDT Ethereum inauzwa bei hiyo hapo, na njoo kwenye DAI hapa utakuja kuona DAI USDT Ethereum utaona iko chini imeshuka. Umeona ime DAI USDT umeona imepanda kidogo, na imepanda. Hebu sasa turudi huku, turudi tena, mbona kama zinafanana bei? Turudi kwenye USDT tuone ipi kubwa, sababu wakati mwingine zinabadilika. Unaweza ukaona DAI USDT ni kubwa, Ethereum DAI USDT huku imeshuka. Umeona kama huku imeshuka, huku Ethereum USDT imeshuka. Kwa hiyo utakachofanya utanunua huku, umeona, utanunua huku kwenye Ethereum USDT utanunua hapa kwa sababu imeshuka. Umeona, utanunua hapa. Sasa hivi wewe utakachofanya hapa, utakuwa na USDT zako utanunua labda tuseme una USDT 100, sawa, 100 unapata Ethereum hizo hapo. Kwa hizo Ethereum utazikopi, unazikopi, ukisha kopi unaenda kuziuza kule. Kwa hiyo nitarudi hapa market, nitafungua DAI. Umeona iko namna hiyo hapa, napiga DAI USDT. Aha, DAI USDT nakuja na bofya, ngoja ifunguke vizuri. Nabofya trade, umeona, nabofya trade, nakuja sasa hapa nauza kule nimenunua, nakuja nauza hizi Ethereum zangu nilizonunua pale, nabofya uone utapata kiasi gani cha faida. Kumbuka kule umenunua, umeona unapata 100.02. Kwa hiyo kuna faida fulani unaipata. Mtaji unapokuwa mdogo unapata faida ndogo, umeona. Labda mwingine anasema wewe labda dola 500, haya twende kwenye dola 500. Umeona, kwenye dola 500. Kwa hiyo sasa hivi bei imebadilika, bei imebadilika. Tumeona kwenye DAI ndo kubwa, USDT imeshuka, yaani Ethereum USDT unavyoiona imeshuka. Umeona Ethereum USDT ni 3131, lakini huku kwenye Ethereum DAI unaona imepanda 3133. Umeona? Kwa hiyo utakachofanya wewe utarudi hapa kwenye USDT, utakuja kununua huku USDT zako, utakuja kununua huku Ethereum zako, alafu utaenda kuziuza kule kwenye DAI. Kwa hiyo ukishafika hapa unakuja trade. Ukishafika trade hapa unanunua, labda tuseme una mtaji wa dola 500, si ndio? Maka mwingine hivi unaweza ukafanya wewe mwenyewe practically ukaona kama ninavyofanya mimi, utapata Ethereum hizo hapo. Kwa hiyo utakachofanya utakopi, ukikopi utatoka hapa utaenda market.
Utaenda market, ukienda market utakuja hapa, ukishakuja hapa unakuja kwenye Ethereum DAI, hapa unaenda kuuza, na unaona huku ngoma inapanda, eh? Unakuja kuuza huku. Unakuja kuuza, unauza nini? Unauza Ethereum zako ulizokuwa nazo. Kwa hiyo ulinunua kule za dola 500, utapaste hapo. Ukipaste utakuja kuona, umeona unapata dola 500.3. Manake ukifanya mara 10 unapata dola 3. Umeona? Kwa hiyo mtaji mdogo faida ndogo. Umeona? Mtaji mdogo faida ndogo. Hem, tumia dola 1000. Unakuja dola 1000, maanake utarudi hapa, utakuja kwenye Ethereum USDT. Umeona? Hapo unanunua za dola 1000, unanunua za dola za USDT 1000 hapo kwa bei hii ambayo unaiona hapa 1000, utaweka hapo 1000, utakuja kupata Ethereum hizo hapo. Ukichukua hizo Ethereum ukaenda kuziuza kule kwa ajili ya kupata DAI, utakopi, utakuja utatoka hapo, utarudi market, utaenda kuchagua pair ya DAI, utabofya hapo. Ukibofya hapo utakuja trade. Ukija trade unakuja hapo, unakuja kuseli kwa sababu huku unaona USDT Ethereum ina bei kubwa, kwa hiyo utapaste zile Ethereum zako hapa na paste ili kuweza kuona unapata faida kiasi gani. Unaona umepata faida kama ya dola 1,488. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya mara nyingi uwezavyo, ni wewe tu juhudi yako na muda wako. Unaweza ukafanya hata mara 20, mara 30, unanunua, unanunua, unanunua. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa hivyo, lakini mtaji unapokuwa mkubwa na ndo faida unaipata inakuwa kubwa. Nadhani hapo tumeelewana kuhusiana na jinsi ya kufanya arbitrage trading kwenye e-exchange ya Bybit kwa kutumia pair mbili hizo, Ethereum USDT na Ethereum DAI. Unaweza ukafanya kwa ajili ya kupata, na pia unaweza ukafanya ukaangalia opportunity kwenye pair nyingine, lakini hiyo pair yako hiyo stable coin iwe inafanana na thamani yake iwe sawasawa na USDT. Na pia ukitaka kubadilisha labda USDT kupeleka kwenye DAI, unaweza ukaja hapo kwenye neno convert, au ukaja hapa hapa kwenye trade ukatafuta hapo, ukaja kwenye trade hapo ukatafuta pair ya kuja ku trade, unaweka spot, alafu una trade nini? Una trade, unabadilisha, manake utasearch hapo USDT, labda una USDT unataka kuzipeleka kwenye DAI, utasearch hapo USDT, umeona, slash DAI, tuone kama itatokea hapo. Ehe, umeona USDT slash DAI, tutaiona hapa USDT, USDT hii hapa, umeona USDT DAI au DAI USDT, umeona DAI USDT, manake hapo unakuja kutrade sasa, manake kama unazo DAI unazibadilisha unazipeleka. Kwa mfano hapo ukija kwenye kutrade sema mimi na USDT nazibadilishaje kwenye DAI? Hapa manake unatumia USDT kununua DAI. Kama unazo USDT manake utakuja kama unazo USDT, kama unataka DAI utakuja kutumia USDT zako hapa, utakuja kutumia USDT zako utanunua DAI. Umeona? Kwa mfano ukiweka labda tuweke hapo labda una USDT 2000 utapata DAI ngapi? Utakuja kuona USDT 2000 unapata DAI zile zile 2000. Kwa hiyo zinafanana. Ukiwa na USDT 2000 utanunua DAI hizo hizo 2000. Umeona? Utanunua DAI 2000 kwa sababu thamani yao zinafanana. Umeona?
Kwa hiyo hapo umetumia USDT zako kununua DAI. Sasa unazo, yani hapo umetumia USDT kununua DAI. Kwa hiyo DAI utakuwa unazo, unataka uziuze DAI upate USDT, utakuja kuseli. Hapa sasa unaposeli, unaseli nini? Unaseli DAI ili kupata USDT. Kwa mfano labda DAI unazo 2000, tuseme labda una DAI 2000 hapo, tuone utapata USDT ngapi? Maana unauza DAI 2000, umeona, utapata USDT 1.9998. Maana hapo kidogo DAI imeshuka, lakini ni kiasi kidogo sana. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi inavyokuwa, jinsi ya kufanya arbitrage trading kwenye exchange. Na unapokuwa una convert stable coin kwa stable coin, zero fee, hakuna fee. Umeona wameandika pale zero fee. Unapo convert stable coin moja kwenda nyingine kwenye Bybit exchange, fee yake inakuwa ni zero fee. Kwa hivi ndo jinsi ya kufanya arbitrage trading kwenye hii exchange ya Bybit. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema.